Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Ikhwata al-iman, ama baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, leo insha Allahu taala katika somo letu la fiqhi tutakwenda kuangalia katika upande wa swala, as-salatu fi ni'ali, swala katika viatu ama slippers au kanda mbili. Je, inafaa Muislamu kuswali akiwa amevaa viatu? Tumeelewana vyema hapo inshallah. Naam. Tajuzu salatu fi ni'ali, inafaa kuswali mtu akiwa amevaa viatu. Idha ulimat taharatuha, hapo ni pindi itakapofahamika na kujulikana vile viatu viko tahara, viko safi, havina najisi. Sharti ukubalike kuswali ikiwa umevaa viatu, ni viatu vyako uhakikishe wakati unataka kuswali viwe viatu vile havina najisi. Shekhe, tumeelewana vizuri? Wadhalika fil jumlati, na hilo ni kwa ujumla, jambo ambalo kwamba la usafi linatakiwa upande wa mavazi yako yawe yamesalimika, yasiwe na najisi, mwili wako usiwe na najisi, sehemu ambayo kwamba unayoswali pia kusiwe na nini, na najisi, hata kama ni kwenye ardhi ambayo ya kawaida. Umesafiri, wakati wa swala umefika, ukaamua kupaki kipando chako ukasimama pale, ile ardhi ambayo kwamba utakayoswalia inatakiwa iwe salama, isiwe na nini, isiwe na najisi, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikikumbuka kwenye hadithi moja anasema, wajuilat liya al-ardu masjidan wa tahuran, na nimejaliwa mimi Muhammad na Allah jalla fi ula, ile ardhi ambayo kwamba tunayotembea juu yake ni msikiti na ni safi. Maana yake ikiwa wewe umekosa udhu na maji hauna, uko safarini, una uwezo wa kutumia ardhi ile ile vumbi lake ukatayamam, hatimaye ukafanya nini? Ukasali. Lakini pia viatu hivyo hivyo kama vina najisi, wakati unatembea ile najisi si iko kwenye soli ya kiatu, ile ardhi, lile vumbi na ule mchanga linakwenda kusafisha na kutaharisha vile viatu, vinakuwa nini? Vinakuwa safi. Kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ayyuma rajulin min ummati, mtu yoyote katika umma wangu, adharakatuhu sala, imemkuta yeye swala, falyusalli, na aswali sehemu yoyote maadamu ipo nini, ipo safi, aswali. Hii ni hadithi sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari, ikhwata al-iman. Kwa hiyo kama ni usafi, si viatu peke yake, nguo unazoswalia ziwe safi, ziwe zimesalimika kutokamana na nini, na najisi. Tumeelewana? Mwili wako uwe salama kutokamana na najisi. Na hapa kuna tanbihi, maana yake nataka kuwazindua baadhi ya watu. Kuna baadhi ya mambo tunayafanya tunaona ni sahihi, na hayo mambo sio sahihi, kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nishawahi kukutana na mojawapo katika hayo mambo. Vipi? Mtu ameingia sehemu ya kutawadhia pale makanu wudhu, kisha wakati anatoka akahisi mkojo, Akaamua kuunganisha, akaingia chooni. Baada ya kuingia chooni, ashatekeleza haja yake, anatoka. Nikiwa bado namshuhudia, nikadhani ya kwamba huyu mtu ataingia tena sehemu ya kutawadha akatawadhe. Nikamuona anaunganisha kwenye mlango wa msikiti. Ikabidi nimuulize, Shekhe, afwan, ulikwenda chooni kufanya nini? Swali la kizushi hilo, lazima ujue kama ni kutema mate ama kohozi, siengetemea sehemu ya kutawadhia. Sasa lazima nimuulize nisije nikamdhania vibaya. Shekhe bwana, nakuona umeingia chooni lakini watoka waelekea msikitini, vipi inakuwaje? Asema yeye naudhu, alikuwa nimekwenda kukojoa tu mara moja pale. Subhana al-Malik al-Quddus. Unapokuwa umetawadha kikatoka kitu kimojawapo kutokamana na njia mbili, ima ni sehemu ya siri ya nyuma ukatokwa na upepo au haja kubwa, au sehemu ya siri ya mbele ukatokwa na mkojo, au kuna madhii au kuna manii au kuna wadii, udhu wako umefanya nini? Umeharibika. Nimetaja wadii na madhii, tuelewana vizuri eh? Manii anakuwa ni maalum, watu wanayajua, sio? Manii ni sperms ambazo kwamba zinatoka zinatengeneza mtoto, hii inakuwa ni maarufu. Kwa hiyo hata kama umetawadha lakini ukatokwa na sperms, wajua kuna watu shahawa zao ziko karibu, yawezekana umetoka kutawadha akapita mwanamke kavaa kiasarasara, kavaa mavazi ya hatari, ulipomuona tu yule mwanamke ukakuta kwamba mashine imeunguruma kidogo, tumeelewana vizuri, ukakuta kuna vijivitu vimeruka huko mbele, chwi chwi chwi. Manii yanapotoka yanatoka na ladha, yanakuwa kidogo yana utamu utamu, eh. Kama wewe hujui haikuhusu. Tumeelewana vizuri eh? Yanapotoka yana utamu utamu, yakitoka na utamu utamu, sio mdomoni, wale wataalamu wananielewa. Tuelewana vizuri eh? Tayari ujue hayo ni nini? Ni manii. Lakini madhii na madii ni maji meupe ambayo yanatoka wakati unapokuwa na feelings, unapokuwa unamtamani mwanamke ama unamuwaza mwanamke fulani, sawa ya jamaa, kuna maji fulani wakati ule yanatoka. Yale maji sio kwamba ina maana hayavunji udhu wako, yanavunja udhu wako. Shekhe, wanielewa? Yale maji yakitoka yanafanya nini? Yanavunja udhu. Lakini kuna maji mengine ambayo pia ni meupe, lakini hayo yanatoka baada ya nini? Baada ya sperms. Zile sperms zikitoka linakuwa kama tui la nazi zito zito, sio? Au kama maziwa mala, si tunaelewa shekhe? Au mpaka mwambie maziwa lala eh? Kuna maziwa lala huku tunajua maziwa lala eh? Maziwa yale ya mgando eh? Tuelewane vizuri eh? Sasa baada ya ile sperms nyuma kuna maji meupe ambayo yanatoka pia. Yale maji tuelewana vizuri, yanapomtoka mtu yanakuwa yanaharibu nini? Yanaharibu udhu. Tumefahamiana. Sasa katika makosa tunayoyafanya, mtu anatawadha anakwenda chooni, kisha harudi kutawadha, anaingia msikitini. Hiyo haifai, ni makosa. Na mwingine ni yule ambaye kwamba anafanya kosa kubwa sana ambalo kwamba atakwenda kuadhibiwa nalo kaburini kabla hata ya adhabu yenyewe yaumul qiyama. Ni lipi hilo kosa lenyewe? Kuna baadhi ya watu hapa hapa wanaingia chooni wanakojoa kusimama, na wanapokojoa kusimama wala hawatumii maji, wanamkung'uta yule mzee, wanamtumbukiza kwenye costume, alafu anakwenda anatawadha, anakuja kuswali. Sasa wewe una swala gani? Tayari nguo zako ushazichafua, hazina utahara, wewe mwenyewe mwili wako una najisi. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikuwa anapita baina ya makaburi mawili. Mara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alipita baina qabrain, baina ya makaburi mawili. Faqala, akasema innahuma la yu'adhaban, hakika hao wawili ambao wamezikwa.
Hapa wanaadhibiwa. Wama yuadhabani fi kabirin, wala hawaadhibiwi kwa madhambi makubwa. Ama ahaduhuma, ama mmoja katika hawa wawili, kana yamshi bin namimati, kazi yake alikuwa akitembea na umbea na usabasi, yani yeye ni kisalata mtaa, kazi yake ni kuzunguka mitaani na kazi za umbea na ufitinishaji. Atoke hapa apeleke umbea, atoke hapa apeleke umbea kule, watu wasielewane, wakosane. Huyu mtu anaanza kuadhibiwa kwenye maisha ya kaburini, maisha ya barzakh ambayo haupo duniani wala akhera. Tumeelewana vizuri? Mtu wa pili, Mtume akasema wa amma al-akharu, ama huyu mwingine, kana la yastatiru min baulihi, wa fi riwaya kana la yastabri'u min baulihi, alikuwa hajisafishi vyema kutokamana na mkojo wake, wala alikuwa hajitunzi, hajiangalii vyema kutokamana na mkojo wake. Yani yeye akenda akikojoa anamtoa mjomba, basi baada ya kukojoa anamtikisa tikisa, anamtumbukiza ndani, hatumii maji. Hiyo ni ya kwanza. Ya pili ni pale unapoingia chooni ukakojoa, unapomaliza kukojoa unatakiwa yule mjomba umshike. Mjomba si ni huyu, uanze kumshika kuanzia juu huku, twafundishana, hakuna cha haya hapa eh. Unaanza kumkamua hivi, moja, kuna matone yatatoka eh. Mbili, tatu. Baada ya hapo ushamkamua kwa mkono wa kushoto, lakini ya jamaa, ndio unasafisha ile sehemu yako ya siri. Hata ukisimama hakuna matone ya mkojo yatatoka. Lakini ikiwa utakojoa hivi hivi baada ya kuwa umemaliza kukojoa alafu ujisafishe, ukisimama, hiyo ni bayoda, lazima utahisi kuna matone yanaanguka anguka, tayari ushaumia, hauko salama kimavazi wala hauko salama mwili wako. Tumefahamiana vyema ya jamaa? Kwa hiyo tunapozungumza wadhalika fil jumla, na huo usafi ni kwa ujumla, maana yake ni wa nguo, ni wa mwili na sehemu unayofanya nini, unayo swali. Tumefahamiana vyema ikhwata al-iman ya? Naam. Kwa hiyo inafaa kutumia viatu ukaweza kuswalia, lakini sharti viatu vile viwe nini? Viwe tahara, viwe safi kutokamana na najisi. Usiniulize matope, matope sio najisi. Tumeelewana vizuri? Matope sio najisi, maana yake viatu viwe salama na najisi. Nenda kwenye kitabu Fatawa ala Nuri Darbi, kitabu nambari 9 ukurasa 357. Al-adillatu, dalili ndio hizi. Awalan min sunna, kwanza ni kutokamana na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abi Maslamata Sa'id bin Yazid al-Azdi qala, kutoka kwa Abi Maslama Saidi mtoto wa Yazida al-Azdi amesema, saaltu Anas bin Malik radhiyallahu anhu, nilimuuliza Anas mtoto wa Malik, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, akana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, je, hivi alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yusalli fi na'alayhi, akiswali akiwa amevaa viatu vyake viwili? Huyu anamuuliza Anas, je, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akiswali na amevaa viatu vyake viwili? Qala, akasema Anas, naam, ndiyo. Mtume alikuwa akiswali na amevaa ni viatu, lakini ni sehemu ambayo inaruhusu kufanya hivyo. Hapa huwezi kuingia na makobadhi yako, buti zako, tuelewana vizuri slippers zako kwamba umesoma hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukaingia kwenye zulia, kwenye carpet, ukaingia pastawu wa tarasu wa atadilu. We baba we, waweza kula kichapo. Tumeelewana vizuri? Tumefahamiana eh? Na ni sehemu ambayo inaruhusu, kama vile mfano katika viwanja vya Eid, tumeelewana? Kwenye kiwanja cha Eid unaweza kuswali ikiwa umevaa viatu vyako, la basi, hakuna shida. Utaulizwa na nani baba? Hauulizwi na mtu. Lakini msikitini watu wenyewe wameweka zulia lao, carpet, wanafanya usafi, wanafukiza udi mafuta mazuri, alafu shekhe uingie na viatu eti stau wa tarasu, utakula mkongo tu.
Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 386, Muslim kaipokea kwa nambari 555. Thania, dalili ya pili min al-ijma'i ni makubaliano ya maulama. Naqala al-ijma'a ala dhalika, amenukuu makubaliano ya maulama juu ya hilo. Lipi? La kuswali na viatu ikiwa viko safi. Ibn Rajab, aliyepokea makubaliano hayo ni Ibn Rajab, faqala, akasema wassalatu fi na'alaini, na swala ikiwa mtu kavaa viatu viwili, jaizatun, inafanya nini? Inafaa. Maulama wamekubaliana. La ikhtilafa baina alulamai fi dhalik, hakuna kukhtalifiana wala kupishana maulama katika hilo. Shekhe, mwanielewa? Hakuna mwanachuoni huyo amesema inafaa na mwanachuoni huyo amesema haifai. Maulamaa wote wamekubaliana inafaa kuswali ikiwa umevaa viatu, maadamu viatu vile vitakuwa viko salama kutokamana na najisi. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari Libni Rajab, kitabu nambari 3 ukurasa ni wa 42. Nenda kwenye kitabu Majmuu Fatawa Libni Taimiyya, kitabu nambari 22 ukurasa 121. Tunahama tunaenda sehemu ya pili, jambo ambalo linafaa kufanyika katika ibada ya swala. Katlu al-aqrabi wal hayyati fi salati. Jambo la pili ambalo linafaa ulifanye katika swala itakapokuwa inahitajika ni kumuua nge. Tunamjua nge? Tunajua nge, mnaita scorpion. Aiwa, nge, si tunamfahamu yule nge, uchungu wake ni mkubwa sana. Kwa hiyo kumuua nge, walhayati, na nyoka snake, tumeelewana eh? Fi swalati, katika swala inafaa. Unaswali mwenyewe umesimama namna hii, mara ametokea nge na anakuelekea, anakuja. Kinachotakiwa pale umuue yule nge. Au unaswali ukifanya hivi wamuona mzee ndio huyo nyoka anakuja. Hakuna imani hiyo shekhe, eti ukasimama namna hii, mtoto wa kiume umekomaa. Kwanza fikra na mawazo yote yatahama kutoka kwa Allah mwenyewe, yatakwenda kwa nyoka, si ni kweli? Itakuwa ule utulivu na unyenyekevu haupo katika swala. Ili upatikane utulivu na unyenyekevu, kinachosababisha usipatikane ni nini? Yule nyoka, malizana naye kwanza, malize nyoka. Baada ya kumaliza, endelea na swala, wala huanzi mwanzo, waendelea pale pale ulipoachia. Wahesabika huko kwenye nini eh? Kwenye swala. Tumeelewana vizuri ya jamaa? Naam. Yubahu qatlu al-aqrabi wal-hayyati, inafaa kumuua nge na nyoka fi salati, katika swala. Wa huwa madhhabu al-jumhur, hayo ni madhehebu ya maulama wengi wamekubaliana hivyo. Al-Hanafiyati, upande wa Abi Hanifa, washafiiyati, na upande wa Imami Shafi'i, walhanabilati, na upande wa Ahmad bin Hanbal, wa qaulun lilmalikiyati, pia ni kauli ya upande wa watu wa Imami Malik, wa huwa qaulu akthari ahli lilmi, pia ndiyo kauli ya maulamaa wengi ya kwamba inatakiwa nyoka nge ametokea huko kwenye swala umalizane naye. Nenda kwenye kitabu Hashiatu Al-Tahtawi ukurasa 233. Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu lin-Nawawi kitabu nambari 4 ukurasa 105. Nenda kwenye kitabu Al-Insafu lil-Mardawi kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 70, wa fi Mawahib al-Jalil kitabu nambari 2 ukurasa 313, wa fi Nail al-Awtari lishaukani kitabu nambari 2 ukurasa ni 396. Ad-dalilu min as-sunna, dalili kupitia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, kutoka kwa Abi Huraira radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee yeye, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika ya Mtume rehma na amani zimshukie yeye, amara biqatli al-aswadaini fi salati, ameamrisha wauawe Weusi wawili katika swala. Ameamrisha Mtume sallallahu alaihi wasallam wauliwe au wauawe weusi wawili katika swala. Ni kina nani hao? Mtume akasema al-aqrabi wal-hayati, nge na nyoka. Tumefahamiana? Lakini wako wadudu wengine ambao wanadhuru, ina maana wanapotokea haufai kukabiliana nao, unakabiliana nao kiasan, kwa kukisia hawa wadudu wawili waliotajwa. Leo kuna mdudu anaitwa ummu arba'in wa arba'in au ummu arba'atin wa arba'in, yani mama wa miguu 44. Mnamjua huyo? Anaitwa tandu. Tandu, tunafahamu tandu ni mdudu mmoja mrefu hivi, alafu ana miguu miguu mingi. Amujui tandu? Mnamjua eh? Mzee anaitwaje huyo kikwenu? Anaitwaje? Mmesikia huko eh? Mimi sikushika mita huko, lakini nyinyi nafikiri mmeelewa. Tumeelewana vizuri eh? Ni mrefu hivi ehe, ana miguu mingi sana. Yule pia naye akikuuma yule ana uchungu mzito, ametokea, unatakiwa upambane naye, uwa. Tumeelewana vyema? Naam. Hadithi hii imepokewa na Abu Daud kwa nambari 921. Sheikh Albani ameisahihisha fi sahihi Sunan Ibn Majah, utaipata kwa nambari 1036. Tunakwenda sehemu ya tatu, atabassumu fi salati, kutabasam katika swala. Kutabasam katika swala mnahitaji kwa lugha yenu ya kigeni kusmile, sio eh? Yaani uko kwenye swala hivi alafu ukasmile, kuna haribu swala kweli? Sio kucheka. Kuna tofauti baina ya kucheka na kusmile eh? Naam. Kwa hiyo anasema atabassumu fi salati, kutabasam katika swala, la yubtiluha, hakuharibu swala. Tumeelewana vizuri? Na hiyo yawezekana ikatokea kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, yawezekana labda kabla hujaingia katika swala kuna jambo ambalo kwamba leo limekutokea limekufurahisha zuri, tuelewana, ukaingia kwenye swala, Allahu akbar, imamu kule anateremka na suratul Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Wewe hapa lile jambo ukalikumbuka ukaanza kutabasamu, pengine labda yani mathalan, yani labda mathalan kuna binti ambaye alikuwa unamfukuzia kwa muda mrefu, maana kijana ukimpa mfano huo anaingia kwenye 18 anakuelewa. Tuelewana vizuri? Binti ambaye alikuwa unamfukuzia muda mrefu unataka kumposa lakini hataki kuruhusu utumane wazee nyumbani kwa ajili ya kupeleka posa. Siku hiyo mashaallah, ukakaa naye chini mkaongea, akakuelewa, yani ile mistari ile ikanyooka mpaka ikamuingia kisawa sawa, alafu akakwambia na nimekubali sasa, unaweza kutuma wazee. Sasa umeingia kwenye swala namna hii, wakumbuka kauli ya mtoto wa kike yule, naam, nimekubali, unaweza kutuma wazee, unatabasamu. Inaharibu swala? Haiharibu swala, sio kucheka. Tumeelewana vizuri? Kutabasamu eh? Wa hadha biitifaqi almadhahib alfiqhiyati, na haya ni makubaliano ya madhehebu ya fiqh ya aina nne: Alhanafiya upande wa Abi Hanifa, walmalikia na upande wa Imami Malik, washafiia na upande wa Imami Shafi'i, walhanabila na Ahmad bin Hanbal. Wa huwa qawlu akthari ulama, na hiyo ndio kauli ya maulama wengi ya kwamba unapotabasamu kwenye swala haiharibu swala, ukicheka swala imeharibika. Tumefahamiana vyema? Naam. Nenda kwenye kitabu Majma'ul Anhuri, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 34. Nenda kwenye kitabu Alfawakihu Dawani, kitabu nambari 2, ukurasa 567.
Nenda kwenye kitabu Al-Majmuu lin-Nawawi, kitabu nambari 4, ukurasa ni wa 78. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni libni Qudama, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 40. Kwa nini inafaa kutabasamu kwenye swala na kwa nini haiharibu swala? Wadhalika, na anasema na hilo jambo mpaka kufaa, lianna tabassuma, kwa sababu pindi unapotabasamu, harakatu shafataini, ni kucheza tu midomo miwili, nyama mbili za mdomo. Unapotabasamu ina react kitu gani hapo wakati unatabasamu? Si ni midomo? Hebu tabasamu kidogo bwana, nataka nitabasamu mimi, hebu tabasamu kidogo. Aiye, si unaona bwana, ni nyama mbili ndio zinafanya nini? Zinatabasamu. Lakini ukicheka huwa domo linafanya nini? Linainuka. Tumefahamiana? Kwa hiyo kuna tofauti ya haraka na kuenuka kwa nini? Kwa ule mdomo. Kwa hiyo anasema wadhalika, na hilo mpaka kufaa, lianna tabassuma, kwa sababu kule kutabasamu, harakatu shafataini, ni kucheza kwa nyama mbili za mdomo. Fahuwa kaharakati lajfani walqadamaini, mfano wake ni kama kucheza kwa hizi nyama mbili hizi za macho zinazo defend macho yako yasiingie baridi wala vumbi wala kitu chochote yakaweza kudhurika, au kama mfano wa kucheza nyayo mbili za miguu. Si wakati mwingine ukiwa umesimama hivi kwenye swala, sawa ya jamaa, unaweza kujikuta labda kama kwenye sala ambayo kisimamo chake ni kirefu, huwa unafanya nini wakati mwingine? Unajipoza kidogo, na kujipoza unafanyaje? Unainua mguu alafu unaurudisha, unainua nao kidogo unarudisha, haiharibu swala. Au unawashwa ukapeleka mguu kidogo ukafanya hivi, haiharibu swala. Tumefahamiana vyema? Kwa hiyo vile vile kutabasamu ni kama mfano wa hivi vitu, ukifanya haiwezi kuharibu nini? Haiwezi kuharibu swala. Nenda kwenye kitabu Sharhu Mukhtasari Khalili, kitabu nambari 1, ukurasa ni wa 325. Tumalize hili jambo la mwisho katika siku yetu ya leo, nafikiri litakuwa la nne inshallah. Asujudu ala kuri liimamati, kusujudu katika pindo la kilemba. Kwanza nyinyi mnafahamu maana ya pindo? Pindo tunafahamu maana ya pindo? Mbona kazi ipo hapa? Kawaida mtu anapovaa kilemba, kuna kile kilemba anakizungusha. Sasa unapozungusha hii sehemu ni pindo katika kile kilemba. Tumeelewana vizuri? Alo, mmenifahamu? Sasa tunaangalia, je, inapokuwa mathalan umefunga kile kilemba mpaka kimeziba hii sehemu ya kusujudu kwenye paji la uso, inakuwaje hapa? Anasema yajuzu sujudu, inafaa kusujudu ala kuri liimamati, katika pindo la kilemba, wa yukrahu, lakini itakuwa ni makosa na ni makuruhu bila udhurin kufanya hivyo ikiwa huna sababu ya msingi. Inafaa ukiwa una sababu ya msingi kufanya hivyo, lakini ikiwa hauna sababu ya kukufanya usujudu kupitia hilo pindo la kilemba chako, ina maana ni makuruhu, ni jambo ambalo linakirihisha na kuchukiza. Maulama wanasema itakuwa haifai. Shekhe, mmenielewa ya jamaa? Naam. Wa huwa madhhabu aljumhur, hayo ni madhehebu ya maulama wengi, alhanafiyati upande wa Abi Hanifa, walmalikia na upande wa Imami Malik, walhanabilati na upande wa Ahmad bin Hanbal. Wa huwa qawlu ba'dhi salaf, pia ni kauli baadhi ya watu wema wameizungumzia, yani masahaba ridwanullahi alayhim. Nenda kwenye kitabu Fathul Qadiri, kitabu nambari 1 ukurasa 305. Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalili, kitabu nambari 2 ukurasa 257. Nenda kwenye kitabu Kashaful Qinai Lilbahuti, kitabu nambari 1 ukurasa 352. Nenda kwenye kitabu Al-Awsatu Libni al-Mundhir, kitabu nambari 3 ukurasa 179. Al-Adillatu, dalili. Awalan min as-sunnati, kwanza ni kupitia maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. An Anas bin Malik radhiyallahu anhu qala, kutoka kwa Anas mtoto wa Malik, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee, amesema Kunna nusalli ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa tukiswali pamoja na mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, fi shiddati lharri, katika kipindi cha joto kali. Joto kali kinyume chake kuna jua, ni jua kali. Tumeelewana vyema? Sasa wanasema alikuwa tukiswali pamoja na mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi cha joto kali, maana yake jua kali. Fa idha lam yastati ahaduna, ikiwa hawezi mmoja wetu, an yumakkina jabahatahu min al-ardi, kulituliza paji lake la uso katika ardhi kwa sababu ya joto kali. Yani wanaswali ile sehemu ni inavuke, inachoma. Tuelewana vizuri? Ikiwa mmoja wetu hawezi kupata utulivu akaweza kutuliza lile paji lake la uso, basata thaubahu, anatandika nguo yake. Sasa katika kutandika hapa iko mara ngapi? Iko mara mbili. Tuelewana? Mara ya kwanza kuna kile kilemba ambacho mtu amekivaa kinashuka, kinateremka katika upande wa pande mbili za shingo. Tumeelewana? Sasa pale ana uwezo wa kutandika kile kilemba chake katika lile jiwe wakati anafanya nini? Anasujudu. Lakini pia ikiwa kile kilemba amekizungusha, ana uwezo wa kufanya nini? Kukiteremsha kidogo. Alo, mwanielewa? Lengo lake ile nguo iweze kuondoa na kupunguza ule ukali wa lile joto kali. Ndio hapa anasema basata thaubahu, anatandika nguo yake, fasajada alaihi, anasujudu juu ya nguo hiyo ambayo aliyoitandika. Shekhe, mwanielewa? Lakini kama hapa wafanya hivyo kwa sababu gani? Sinauliza, wafanya hivyo kwa sababu gani? Unajilemba lako lile tu unaliteremsha, unasujudu juu ya lemba, maana yake izulia kapeti inanuka ama inavumbi, si ndio maana yake? Kama we ni msafi, hapo uliposimama mpachafu mpasafi. Shekhe, mwanielewa? Ni sawasawa ruka mikojo wakanyaga mavi. Fahimtum wala la? Naam. Kwa hiyo ikiwa hakuna udhuru, hakuna sababu ya kukufanya ufanye hivyo, itakuwa ni makosa. Maulama hawataki jambo hilo lifanyike, lakini kama kuna sababu unaweza kufanya. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari kwa nambari 1208, Muslim kaipokea kwa nambari 620. Thania, sababu ya pili, lianna alladhi sajada ala hadhihi al-a'dha'i ma'a hailin, ni kwa sababu yule ambaye aliyesujudu viungo vyake saba akiwa pamoja na hiki kizuizi. Hail ni kile kizuizi, ile nguo unayoitandika pale, ikawa paji la uso aligusi kwenye ardhi, unagusa juu ya nguo. Lianna alladhi sajada ala hadhihi al-a'dha, ni kwa sababu yule aliyesujudu katika hivi viungo, maa hailin, pamoja na kuwa na kizuizi, qad sajada alaiha, hakika amesujudu juu ya kiungo hicho. Wa faala ma umira bihi, na amefanya alichoamrishwa akifanye. Fa innahu yasduqu alayhi lughatan, hakika itakuwa amelisadikisha hilo jambo kilugha amelifanya, wa urfan, na inavyofahamika kafanya, wa shar'an, na kisheria pia amefanya nini? Amefanya. Annahu kad sajada alaiha, ya kwamba vyote hivi vinathibitisha amesujudu juu yake. Sheikh, amanielewa? Kwa hiyo hata ukaeka ile nguo inahesabika umesujudu juu ya nini? Ya nguo. Watu si watasema amesujudu ama amesimama? Amesujudu, japokuwa kuna nini? Kuna kizuizi, lakini ni pindi inapohitajika kufanyika hivyo. Nenda kwenye kitabu Asailu Aljarrari Lishaukani, kitabu nambari 1, ukurasa ni 133.